Uchaguzi oye! Viongozi oye! Lakini pa kuanzia papo, si ndio jamani? Zamani watu walikuwa wanadua cheti, au siku hizi kudua kumepotea? Muhume mtang'anile CCM avangi vadesi desi vandaiyo. Unapoimba mwangalie jirani yako. Utaona kama anaimba hapigi makofi. Kama anapiga basi haimbi. Na kama anaimba na kupiga haendi mbele kudua, wakati yeye ni muhimu kabisa na kudua anaweza. Muhume mtang'anile na Samia avangi vadesi desi vandaiyo. Muhume mtang'anile Malita avangi vadesi desi vandaiyo. Muhume mtang'anile Mwamuhanga avangi vadesi desi vandaiyo. Avangi vadesi desi, avangi vadesi desi, avangi vadesi desi, avangi vadesi desi. Ing'ongo, ing'ongo, ingulugulu, ingulugulu, ing'ongo, isemo ye. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa mkoa, tunayo heshima kubwa sana kwenu, mimi na wenzangu. Tunafurahi mpo, tunasema habari za Chama cha Mapinduzi. Kila mtu tunapoishi na ufundi wake. Wamama wengine ameolewa na mume wake kwa ufundi wa kupika pombe. Nao ni ufundi, ni taaluma, ni kitu kinachowafaa kwenye familia yao. Mwingine ni mzuri sana, anamsaidia mume wake kula wawatamwa kusibitali, aera kala wawali kuboma, aera kala wawali kuitungi. Mume wake hapati shida habari ya wagonjwa. Na yeye ndiyo karama yake, ndiyo ufundi wake, na ndivyo anavyomfaa mume wake. Sasa ndimu yenyu yangulonga gatita CCM manyi mandi vahavye manyi. Sasa na mimi leo niseme habari ya CCM. Hakuna kitu duniani kilichotengenezwa kwa bahati mbaya. Kila kitu kilitengenezwa kwa malengo yake. Chama cha Mapinduzi ambacho wewe unakipenda na jirani yako anakipenda na viongozi hao wanakipenda, haki ya Mungu kilitengenezwa ili kiwe kinashinda uchaguzi. Sasa ukisema neno hili, wengine roho zinauma, maini yanadondoka tumboni. Sasa tufanyeje jamani? Na mimi nawaambieni, na hata msimu huu kitashinda tu. Au nyinyi wenzangu hampendi kishinde? Kinashinda hakishindi? Aya, Oktoba, usiishie hapo. Unasema tunatiki na kutiki na kutiki mpaka tunatisha. Oktoba tunatiki na kutiki na kutiki mpaka tunatisha. Sasa nyanyuaga na mguu mpaka tunatisha. CCM oye! Kwani sasa tumwachie nani? Tumwachie nani? Kwa sababu ikigoda pechako lemwa kutengemala mulubali ndatengemalage pagati kusudu kwile jamani. Naeleweka mpaka hapo? Tuna uhakika kama ilivyo desturi, Mungu aliumba wanaume kwa malengo maalum. Au kati yetu jamani, yupo aliyezaliwa kwa bahati mbaya? Ni malengo ya Mungu, si malengo? Tulizaliwa duniani tuwe tunaoa wanawake. Uongo kweli jamani? Ukiona mwanaume haowi, mleka tugende migoda, sawa jamani? Ndiyo maana CCM ilizaliwa iwe inashinda uchaguzi. Sasa ili ishinde uchaguzi lazima twende tukatiki. Oktoba,
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Sasa angaliaga mwenzio, utaona hasemi. Huyo sasa tutamtumeje? Hawezi kusema hapa, atasema akiwa huko kwa wengine? Hapana. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki mpaka mwisho.
CCM oye! Kwa hiyo basi kazi yetu ni kuhakikisha CCM inashinda. Na mimi nawaambieni ninyi, sisi tuliopo hapa kwetu kwenye kata ya Nyalumbu ndio wanachama tuliopo zamu. Walikuwepo zamani ambao walihakikisha CCM inashinda. Baadaye wakaingia wengine wakahakikisha CCM inashinda. Baadaye wakaingia wengine CCM ikashinda, na baadaye wakawepo wengine CCM ikashinda. Leo tuko madarakani sisi, ninyi mliopo hapa na wenzetu wengine, ndio CCM isishinde? Kwani tumeshindwa nini? Tuna mapungufu gani? Haiwezekani. Nawaambieni, uwingi wa vyama vidogo vidogo ni utaratibu tu jamani, na isenga pipa kubita kudumula si kubita ili yena nda jamani. Wenzetu wengine wameleta vyama vya Kiingereza, hata kutaja kinakushinda. Sisi ni wae na majirani zetu, sisi ni Waswahili, tulifundishwa na Nyerere. Sasa unatuletea chama cha Kiingereza kinaitwa ATC, kinaitwaga nini? Hicho hicho kinaitwa ATC. Sasa mwambie sema kwa kirefu, ndo atakapoanza kukimbia, maana hata ye mwenyewe hajui kwa nini ni kinaitwa hivyo. Acheni isonda figongolide katutigia iso ni kumbikumbi. CCM oye! Uliwahi kuona kumbikumbi wameonekana wakati wa kiangazi? Mpaka Igirimi Ndonya ndipo kumbikumbi wawepo. Sasa tunahangaika na kumbikumbi, unachagua chama ambacho hakikuwepo mwaka jana. Sasa unaanzia wapi? Ukikagulie kwii mlongi nepata kipiga ki. Sisi tunajua kituo cha afya kimejengwa na serikali ya CCM. Watoto wanasoma kwa majengo ya serikali ya CCM. Amani ipo Tanzania kwa serikali ya CCM. Barabara imekarabatiwa kwa serikali ya CCM. Iki mwicho kimefanya nini?
Kimefanya chochote.
Unajua mambo mengine ni kama matusi. Kulinganisha CCM na kachama. Yule jamaa alipita anasema anaenda. Yule wa jana amesema, bwana magereza, fungua kwanza wafungwa wote huko, mimi nitakuletea CCM ikianguka wote na waleta magereza. Vaya inona chetu kafungwe kwa sababu ya kagosi. CCM oye! Nadhani mnanielewa. Kusudi langu ni kuwaambieni nini cha kufanya tarehe 29. Tarehe 29 sisi tunaye Samia. Samia ameletwa na Mungu kama walivyoletwa wengine. Samia yuko madarakani, huwezi kumulinganisha na mtu ambaye hayajui madaraka. Samia ndiye mtawala anayesababisha mpaka leo tuna amani inayotulia, nchi imetulia, wa kuomba kura wanaomba, wa kushoto wanaomba na wa kulia wanaomba, kwa sababu ya msimamo wa Samia. Samia ni msomi, Samia anaweza, Samia amepimwa, Samia amepimika. CCM oye! Ndiyo maana maandiko matakatifu ya Biblia alisema padri. Sasa we kama wanaposema hukuwepo, ngoja nikukumbushe. Padri anasema watiini wenye mamlaka, kwa maana mamlaka zote zatoka kwa Mungu. Yeye ashindanaye na mwenye mamlaka anashindana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Sasa hofu yako nini? Chama cha Mapinduzi ukadhalilike eti mnashindana na chama ambacho hata kutaja jina huwezi. Eti kwina hakika. Waheshimiwa vitongoji, hebu msimame, si wenzenu tuone raha. Jamani, mlishinda mkushinda?
Mliomba kura hamkuomba? Tuliwapa hatukuwapa? Ni msingi sio msingi? Inapendeza haipendezi? Na lulwimbo tuimbage lumwiva ya wababa. Piga makofi kwa wababa wa damu iongezeke. CCM oye! Pigeni makofi damu iongezeke, afu wakikaa hivi wanapendeza bwana. Liata na mimi mwakani nigombee kitongoji bwana, naweza kupendeza namna. CCM oye! Tukashuka kidogo kwa sababu hata mpira watu wanapeanaga ndipo wanafunga goli. Si mmesikia? Mamunyeto akimpa Pacome, Pokema mbwana anampa Mzize, Mzize anampa, linaingia lingi. Sasa nawaambieni, hawezi Samia peke yake. Tukajipanga watu wa Kilolo, wengi waligombea, wakaja kuomba kura, kura za maoni. Sisi tukampata Dr. Rita Kabati. Makofi kwa yeye. Jamani, tulimpa kura tukumpa? Tulichukua tukaweka padodo pakomi. Muwili ng'ongo na singulugulu mwana uvuyenyi kulisiku. Biblia takatifu anayosomaga padri inasema kilichokubalika duniani na mbinguni kimefanyaje? Sasa inovamuyo bakutyandananye. Wanatuonea wivu sisi na mama zetu wawili.
Maana huyo sio mtoto wa Mungu.
Na waambieni sisi tumewapanga mama mkubwa juu, mama mdogo katikati. Mambo yanaenda hayaendi? Watanong'ona hawanong'oni? Inapendeza haipendezi? Na waambieni, ukitaka kuoa Msafwa, binti yako, yani kijana wako wa kiume naoa mke Msafwa, posa lazima utafute Msafwa ndiye apeleke posa. Ukinituma mimi Mkinga, haki ya Mungu naenda kurudi na kesi, kwa sababu mila za Kisafwa sizijui, lugha ya Kisafwa siijui, mipango ya Kisafwa siijui. Lakini Msafwa anajua muda wa kupiga magoti atapiga, muda wa kwenda kumnong'oneza baba mkwe anaujua, muda wa kwenda kumvalisha kitenge kipya mke wake anaujua. Tunapata hatupati? Tumeoa hatujaoa? Na waambieni, Rita Kabati habipu kwenda bungeni, anakujua bungeni. Rita Kabati ni mtaalamu tena fundi, ni mzoefu katika ukumbi wa bunge. Tunachokitafuta tukimtuma mzoefu, yeye anajua, yeye anaweza. Muda wa kujenga hoja anaujua, muda wa kuuliza swali anaujua, muda wa kutulia hilo lipite anaujua, na muda wa kukazana anaujua. Aende asiende, anapata apati. Sasa mle mwakusinzira wepatandikenda, wakati umefika. Sisi watu wa Kilolo bado tuna kiu ya maendeleo. Tunafikiria maendeleo tunayoyatafuta ndiye binti tunayetaka kumuoa. Tunapotaka kumpata binti kutoka kwa Samia, maana Samia ndiyo chemchemu ya maendeleo, ndiyo kihenge cha maendeleo, lile ndiyo bomba, ule ndiyo mtungi. Tunataka tumtume Rita Kabati, mtaalamu anayekujua kunakotafutwa maendeleo. Tumtume Rita Kabati anayejua bunge linalopanga bajeti. Tumtume Rita Kabati anayejua kutunga sheria mpaka sasa. Tumtume Rita Kabati, mzoefu na mwenyeji wa bungeni. Acha kuhangaisha watu na chama chako cha ajabu ajabu. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
CCM oye! Kwa hiyo basi twende tukawaambie na wenzetu. Bado tukaamua, tukaona tuna bunge dogo linakaaga Kilolo linaitwa baraza la madiwani. Tukamuona nani kati ya wengi waliogombea, tukasema nyinyi wengine sio kwamba hamuwezi, bali mnaweza, ila Inode zamu ya uyu yakahumege kuko kosi litsikasige mleka kasindilitse yao. Njia anaijua, kablasha analijua, kikao anakijua, ukumbi anaujua, kujenga hoja anajua, watu wake anawajua, kuwatetea anajua, kuwasaidia anajua, kuwavutia anawavutia, na hata kuwapelekea hoja kule kwenye kikao. Mwamuhanga Yohanisi katika maisha haya kwa sasa, tukubali jamani, aende Yohanisi. Msimu ujao tulavaga peye kukie. Sawa jamani? Hata ukiwa mrefu huwezi kuiona kesho. Subiri kesho ifike, ndipo utakapokuwa umeiona. Habari ya alifanya anakwenda, hapana. Kwa sasa umuyetu alongole mbetu tuli mbele, aende asiende, tulimpa hatukumpa, anatosha hatoshi? Pigeni makofi mwana umuye danda yongele. Kwa hiyo mtiririko huo unatusaidia sisi kuwa na waya mzuri. Tazama jirani yako anasema jambo la ajabu, eti tuchanganye tuweke chama kingine katikati. Wapendwa, tuhonga nyoni bule hela. Inyi mbe iliva kuhagula CCM neke ihwewe setu banyanyalumbu tuhonga nyoni hela kwa sababu itaonekana. Si tunaujua umeme jamani? Tunaujua? Kuna kitu kinaitwa transformer, halafu kuna waya katikati hapo, halafu mwishoni ndani ya sebule kuna balbu, si ndio jamani? Hivi kweli acha Mungu, waya utoke kwenye transformer uje ufike hapo nje, kutoka hapo nguzo ya nje kuingia ndani tuweke manati. Kweli acha Mungu, tutapata umeme?
Hawezi kuwaka.
Nye, umeme unapita kwenye manati? Sisi tumechagua tangu kitongoji Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Serikali ya kijiji, wajumbe wa serikali, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri wa TAMISEMI, mbunge. Inose tutivike jamani, kweli tutivike, tuvika kanu kanya uhulo pagati kalongana na nani jamani? Ataongea na nani wapi? Mambo ya aibu. Na tsimbwa hela jamani, bate tsikwina bagitsitsere. Uongo jamani? Putumite yesitsitsere tsibita tsilume inode, huwezi kuamini. Katika Nyalumbu tujenge hoja ya msingi, tupeleke diwani kama tulivyoanza vitongoji. Tulianza kitongoji, serikali ya kijiji, tuunganishe diwani, tupeleke na mbunge, neka kang'ang'anile Samia ing'ani CPS CPE. Tunaweza hatuwezi? Mheshimiwa mgeni wa adabu, mgeni wa heshima, mgeni rasmi, Eti kwa kweli mi walisema nije tu ni kama Yohana hivi, safisha njia ili mwenyewe mwana wa Maria aje ahubiri. Sasa si kidogo ninogewe, mbona nyinyi mlikuwa mniamlii jamani? CCM oye! Kwa maana hiyo basi mambo yetu sisi yawe na mtiririko, kutoka kwa Dr. Samia tushuke kwa Dr. Kabati, toka kwa Dr. Kabati tunakuja kwa Dr. Yohanisi. Kuna dhambi mpaka hapo? Na wakikaa wanapigiana simu, ehe, diwani amempigia mbunge, mbunge amempigia rais, rais akijibu anampa mbunge, mbunge analeta, kwa sababu wanajuana, kwa sababu wanaelewana, ilani yao imeandikwa, wakisoma wanatafsiri, wakitafsiri wanaigeuza, maandishi yanakuwa kazi, kazi tukifanya yanaitwa mafanikio. CCM oye! Ofisi yoyote ni ya kwako kama aliyeko ndani ya ofisi.
Ni rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, unamfahamu. Lakini ofisi yenye mtu asiyefahamika, ile wewe huna nafasi. Nikuombe sasa, mgeni rasmi, uje sasa ufanye kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefikiri ufanye wewe, kwa hadhi yako, kwa imani yako, kwa uwezo wako, kwa cheo chako, kwa madaraka yako, kama ulivyoaminiwa na sisi tulikuamini, kama ulivyoletwa na sisi tumekupokea. Hapa kwako ni Kilolo, kazi uanzie hapa, nenda na kwingine. Jamani, nimlete nisimlete? Aje asije? Sisi emo twinasela twaigenda sale nda madege. Tunasela.